Shemeji, hongera.
Asante.
Shughuli ilikuwa sio ndogo. Mambo yalikuwa hatari.
Mambo alikuwa hatari.
Nimeona moja interview jana nikasema au shemeji uchomvu amechoka, kumbe ndio ulivyo. Mpole.
Ndo nilivyo.
Mpole, mkimya mkimya.
Ilivyotokea ile shughuli na ile tukio la kupanda farasi, ilikupa ugumu kiasi gani kupanda yule farasi juu?
Kwa kuwa sijawahi kuupanda ndo mara yangu ya kwanza. Nilipata changamoto kidogo, ila baadaye ikaenda ikakaa sawa.
Kuna muda hukuogopa kabisa labda kumsogelea yani?
Hamna, sijaogopa kabisa.
Shughuli imeenda vizuri, najua imepokelewa kwa ukubwa sana. Sisi huko mitandaoni tunaona. Huku mtaani ndugu zako, familia yako, watu wako wa karibu wanasema nini kuhusu kile ambacho kimetokea?
Wanafurahi. Wanafurahi ndugu yao pata mume kuolewa.
Neno kwa wale ambao walikuwa na husda.
Waache na husda zao.
Wamepambana lakini wameshindwa.
Wamepambana lakini wameshindwa.
Au na wewe uliingia sehemu sehemu shemeji?
Hamna, sijaingia kokote.
Seka uliendaenda Kilwa.
Hamna, sijaenda kokote.
Maana nikasema kama wao waliweza kuwa wanatupia tupia vitu, umewezaje kuvuka?
Namshukuru Mungu tu, mume wangu kanipambania mpaka nimekaa sawa na mpaka alipokuja kuoa.
Nimezungumza na ndugu yangu hapo Komando Jiwe bwana, ameniambia mna muda mrefu mpaka mna mtoto mkubwa kabisa, miaka mingapi? Miwili, ana miaka miwili mtoto wenu na nini. Yeah. Ulipambana kiasi gani kuhakikisha unaipata hii ndoa?
Nimepitia changamoto nyingi. Nashukuru Mungu, mambo limepita salama.
Kuna kipindi mliwahi kukoseana na mkakaa zaidi hata ya mwezi hamzungumzi?
Hamna, hatujawahi kukoseana.
Hamjawahi kununiana?
Hatujawahi kununiana.
Kweli kweli. Yaani ile mkakaa wiki kabisa hamtafutani kwa simu, hamtafutani.
Kweli haijafikia hivyo.
Ni kukoseana kwa kawaida.
Kawaida tu.
Mando. Sikia kawa shemeji bwana anaona noma.
Damu hamna alokamilika. Kwa hiyo yani kwa tukae mle kwa hiyo mnaweza mkakoseana mkakaa siku tatu, nne, lakini mmoja alikosea na anajishusha. Kwa mimi kama nimekosea mimi najishusha. Nataka kama yeye amekosea anajishusha. Kwa hiyo akijishusha akija kwangu na tunajua madamu tumeomba kusameheana bwana, samehe 7 mara 70. Kwa hiyo ndo maisha hadi leo tumesameheana, leo tumefikia hapa.
Ila hamjawahi kununiana kabisa nini mmegombana.
Mimi nimekosea kweli, kwanza akanuna, kampiza akatulia, na yeye akikosea hivyo yani. Kosea kupo.
Kwa zaidi ya miaka 4 hamjawahi nyie kununiana.
Na kununiana tumenuniana, lakini sio kununiana eti mwezi mmoja hatuongei, hamna.
Lakini wiki na
Siku tatu, mbili, nne mnavutana vutana hivyo.
nakumbuka mara ya mwisho ambayo wewe ulimkosea na ukajihisi kabisa ulimkosea ilikuwaje?
Yani kusema kweli ni kawaida tu, sababu unajua mimi muda mwingine nipo na wanangu zile kampani, mmeenda huko afu jaaga. Pamoja nilikuwa bado sijaoa, lakini utamuzi wako umemwacha ndani afu umeondoka. Afu narudi pale unashangaa usiku wa manane pale anakuwa na mind sababu na Mnyamwezi utakuwa kwenye party, afu nafika mtaani lazima anune, si unajua hivyo yani ni vitu vya hapa na hapa tu. Yeah.
Nyie wote ni watoto wa Mbagala.
Yeah.
Simu vipi? Nataka kutuharibia shughuli na play. Yeah. Wife wako pia ni mzaliwa wa Mbagala.
Yeah.
Umeamua kurudi nyumbani leo.
Nipo nyumbani yani mcheza kwao hutunzwa.
Hatari. Na umeniambia huhami pia.
Yeah. Nipo sana kwa sababu gani unajua? Haya ndo mazingira yangu ambayo naishi. Yaani mimi naishi Mbagala lakini naishi vizuri. Niko Mbagala Uswahilini lakini naishi vizuri. Nipo na mke wangu, nimepanga nyumba nzima, tunakaa maisha yanaendelea. Yaani tuko Mbagala lakini tunaishi vizuri.
Shida sio kuishi Mbagala, mnaishi Mbagala lakini mnaishi.
Wapi? Unaishi wapi? Yaani tuko Mbagala, maana Mbagala nyumba zipo kali nyingi tu. Yaani sio Mbagala miaka hiyo 90 uje ukifanyisha Mbagala sasa hivi 2000.
Sio unaishi wapi, unaishi vipi?
Unaishi vipi? Tuko Mbagala lakini tunaishi vizuri. Nyumba kali, umeona bwana Yaani usiangalie mazingira yakoje, unakaa wapi, unalala wapi?
Nasikiaga bwana Mbagala huku kuna sehemu nyingine za Uswahilini kukiwa na shughuli kama hivyo harusi. Sijajua kwa wanaume sana, lakini wanawake bwana wanasemaga kuna vikundi vile kwamba lazima bwana mchango upite na usiponichangia usiku hutaniona kwenye jambo lako. Shemeji, nataka nijue wale sasa mashosti zako, marafiki zako ambao umejitoa sana kwenye majambo yao na hawajaja kwenye jambo lako.
Jambo halipo moja ndugu yangu, yapo mengi tu.
Huna shida naye ambaye hajaja.
Sina shida nao.
Lakini huwa mna hivyo vikundi vya kuchangiana na nini?
Vikundi hivyo tunavyo.
Na wapo ambao hawapo kwenye kikundi lakini hawajakuchangia.
Wapo.
Una shida nao?
Sina shida nao, nimewasamehe.
Umewasamehe. La kwao utaenda.
La kwao nitaenda, wakinialika nitaenda na sare zao nitakata.
Unakata. Haijalishi hajachangia kwako wala hajakata sare yako.
Haijalishi.
Sawa bwana, mimi nimefurahi, nimewaona ndugu zangu. Na shemeji bado bwana, tumwache apumzike bwana Jiwe, au sio?
Kweli kweli akapumzike, maana si unajua ipo katika honeymoon.
Honeymoon ya mtaani.
Kwa hiyo akapumzike.
Hakuna Zanzibar wala wapi.
Ya.
Yuko na shoga yake hapa.
Udugu wake huo.
Udugu wake.
Udugu wake washatipa.
Udugu. Udugu wewe umeolewa?
Ah ah, sijaolewa.
Hujaolewa. Lakini una mipango.
Ndio sasa si Mungu kaandika kwamba tu kuna kuoa, kuna kufa, kuna kuzaliwa. Yeah.
Yupo tayari ambaye unamsubiri subiri au hajapatikana?
Akitokea inshallah.
Lakini bado hayupo. Shoga yako yeye kaolewa bwana na amekuacha kwenye ubachela eh. Sasa huoni utakuwa mpweke sasa.
Amna, siwe mpweke. Unajua ni kila kitu kinaenda na riziki eh. Kwa hiyo Mungu kapanga ndio iwe hivyo, kwa hiyo haina jinsi. Si bado yupo tunaonana.
Ni matamanio yako hivi karibuni litokee la kwako au bado?
Au akifanya wepesi.
Yoyote yule. Haijalishi yule.
Hata uchebe.
Hata uchebe. Hii mbona kama kodi uchebe. Uchebe. Dada yako tena anasema labda uchebe. Au unamtamani mwanaume mrefu mwenye ndevu anasema.
Yoyote atayetokea, riziki yoyote inayotokea.
Sawa bwana, juzi shughuli ilikuwa si kitoto. Hali yako ilikuwaje kwanza?
Mpaka leo naumwa mwili. Maana mimi ndo nilikuwa ka steady show.
Mpaka leo uko sawa? Ulijiachia vya kutosha?
Nakwambia yani steady show na afadhali jinsi nilivyocheza. Video kwenye video zipo naonekana steady show pale mbele.
Umebaruza vya kutosha?
Kuanzia usiku kwa bi harusi mpaka siku ya ndoa, siku ya pili.
Ulipo upo hoi.
Yaani mpaka leo.
Jambo la shoga yako tena.
Sisi vijana wa kwa Dumba na ndugu yetu bwana Jboy Komando Jiwe, kwa kuwa ni official bodyguard wa Rayvanny, sisi tulikuwa tunamuomba Rayvanny. Next Level ni brand kubwa East Africa, wote wanamjua, Ulaya kwa ujumla wanamfahamu. Sisi tunamuomba ndugu yetu kwa hatua alofikia bwana Jboy Komando Jiwe, kwa sasa hivi natakiwa mtafutie usafiri, sio hivi vivisti hivi usafiri vya watoto wadogo. Amtafutie hali ya moja hata milioni 20 au V8, ampe kijana wake aweze kutembelea kwa brand aliyokuwa nayo, kwa sababu brand yake ni kubwa, na tunamuomba bwana Rayvanny kwa maombi yetu, watu wengi wanamkubali. Sisi kama vijana, mimi umri wangu ni mkubwa sana, nakwenda 5.1 huko, ushaelewa. Kwa hiyo tunamuomba ndugu yetu atusaidie, tunamuomba amjalie kijana wake, bodyguard wake, official bodyguard, ampatie hata V8 moja, V8 moja au ampatie Harrier moja, safi sana. Sisi kwa hilo tunamuomba amsaidie, kwa sababu inakuwa ina appreciate hata vijana wa Mbagala, mabodyguard wa Mbagala wote, kwamba mwenzetu kafika level hii kazawadiwa kitu fulani na Rayvanny, si umeelewa? Kwa hiyo na sisi ambao hatuna usafiri tunaweza kwenda kwa bwana Kitengo, Komando Jiwe, tukamwambia bwana, sisi kijana mwenzio anaoa, kwa hiyo kama anaoa na sisi tunaomba umsaidie gari tuende tumpeleke akaoe tumrudishe, kwa sababu sio wote wenye uwezo wa farasi. Farasi gharama, mwenyewe umesikia bajeti yake hiyo. Unaweza ukanunua kiwanja ukapewa hati ya nyumba, ukawa na makazi ya kudumu. Lakini tumefanya jambo hilo kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya shughuli iende vizuri. Kwa hiyo tunamuomba bwana Rayvanny popote alipo, awe ndani ya nchi, nje ya nchi, tunamuomba vijana wake amsaidie Komando Jiwe, amtafutie gari moja kali sana, Harrier au V8 moja, amkabidhi kijana wake ili iweze kutusaidia hata sisi vijana wa Mbagala.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.